Karibu katika TV yetu ya Princess Dina TV. Leo tunaenda kujifunza madawa ya asili yanaweza kutibu kuku.
Inaitwaje?
Madawa ya asili, mapendeleo kutoka Kilacha, kituo cha kuangulia vifaranga Moshi, kuhusu dawa za kienyeji zinazoweza kutibu baadhi ya magonjwa ya kuku. Mwarobaini na shubiri, katani mwitu au aloe. Majani ya mwarobaini yachanganywe na katani mwitu, linavunjika kwa urahisi, vichemshwe kwa pamoja, maji yakipoa wapewe kuku. Ni vizuri wapewe kuku wenye kiu, yaani wanyimwe maji kwa kipindi, ndipo wapewe maji yenye dawa. Dawa hiyo huweza kusaidia kutibu kideri, homa ya tumbo na kuhara kinyesi cheupe. Minyaa, dawa ya mti huu yaweza kutibu kideri. Namna ya kutumia: maji lita 5, kata vipande vya minyaa, changanya kwenye maji hadi yawe meupe, wapewe kwa siku moja.
Nikutoka
Tithnia alizeti poli, majani ya mti huu yanaweza kusaidia kutibu typhoid. Katani ya kawaida, majani yaweza kutibu magonjwa ya kuku kama kuharisha. Pilipili kali au ugoro. Pilipili kali au ugoro pia husaidia magonjwa ya koo. Mafuta ya asili. Mafuta ya ng'ombe hutumika kutibu ugonjwa wa ndui kwenye kuku. Chanjo ya kideri. Mwishoni mwa kiangazi kama mwezi Septemba, vuna kiganja kimoja cha majani ya mwarobaini ya ponde ponde, weka majani hayo kwenye lita 1 ya maji, yaache humo humo usiku kucha. Kesho yake chuja mchanganyiko huo kuondoa majani ya mwarobaini, weka maji ya dawa kwa ajili ya kunywa kuku wako. Kuku wataona kuwa dawa hii ni chungu sana, kwa hiyo watatafuta maji mengine. Basi ni juu yako kuondoa maji yote kutoka eneo hili kuhakikisha wenye maji ya mwarobaini. Tunafanya tendo hili mwishoni mwa kiangazi kwa sababu kideri inazidi mwanzoni mwa masika. Rudia zoezi hili baada ya miezi 3 kuwalinda wakati wa masika yote. Leo tunaishia hapo katika kipindi chetu cha Mifugo Kwanza. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya video zaidi.